Wananchi wa jimbo la Mwanakwerekwe wametakiwa kufanya maamuzi sahihi na kuchagua viongozi ambao wataleta maendeleo katika jimbo lao. Wito huo umetolewa na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa MNEC ndugu Hamza Khamis Hamza wakati akizungumza na wanachama wa Chama cha Mapinduzi jimbo hilo akiwa katika mkutano wa kampeni huko katika viwanja vya Jitimai ya zamani wilaya ya Magharibi B Unguja. Amesema katika jimbo hilo kuna shughuli mbalimbali za maendeleo zimetekelezwa na viongozi waliomaliza muda wao wa uongozi ikiwemo mradi wa miundombinu wa barabara, afya pamoja na maji safi na salama. Hivyo amewaomba wananchi wa jimbo hilo kuchagua viongozi ambao wataendeleza maendeleo hayo na kuondoa changamoto kwa wananchi.
Tuchague Chama cha Mapinduzi ili lengo na madhumuni chama hichi kiweze kuleta maendeleo. Kama tunataka maendeleo, tuchague Chama cha Mapinduzi, na kama tunataka amani, tuchague Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Sasa twendeni tukachague Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndiyo chama ambacho kinaahidi na kinatekeleza. Chama cha Mapinduzi kiliahidi mambo mengi sana, lakini mwisho wa siku kimetekeleza. Ukiangalia ilani ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya 2020 kuelekea 25, kila kilichoahidiwa kimetekelezwa. Piga makofi kwa viongozi wetu. Kwa hiyo hichi ndio chama pekee ambacho kina uwezo wa kuahidi kikatekeleza na kina uwezo wa kutekeleza ahadi ambazo imeziahidi. Lakini tuchague Chama cha Mapinduzi kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio chama kinachoweza kuleta maendeleo na hakuna chama chengine. Leo mimi ninachokikumbuka, maana mimi nilikuwa kama kaburini hapo Mwanakwerekwe, ninachokikumbuka tulikuwa tunakwenda kubayana hospitali hiyo hapo ya Magogoni. Leo Chama cha Mapinduzi, serikali inaongozwa na Dr. Samia na Dr. Mwinyi imetujengea hospitali kubwa yenye hadhi ya wilaya, huduma zote zinapatikana hapa. Piga makofi kwa Mama Samia na Dr. Mwinyi. Leo serikali hii ya Chama cha Mapinduzi imetujengea soko kubwa liko ndani ya jimbo la Mwanakwerekwe. Leo kuna barabara za ndani, leo kuna skuli, kuna hospitali, kuna barabara, kuna vituo vya polisi, kuna huduma nyingi zimeletwa ambazo ni sehemu ya maendeleo iliyoletwa na Chama cha Mapinduzi. Twendeni tukachague Chama cha Mapinduzi. Na hapa nataka nitoe wito. Tuna experience huko nyuma, jimbo la Mwanakwerekwe lilikuwa jimbo linaloongozwa na uongozi mseto. Hatutaki kuona uongozi mseto ndani ya jimbo la Mwanakwerekwe. Twendeni tukatiki na tukapige kura Chama cha Mapinduzi, ili lengo na madhumuni mbunge, mwakilishi, madiwani, rais wa jamhuri na rais wa Zanzibar watokane na Chama cha Mapinduzi. Hatutaki na hatutegemei kuona mbunge katoka Chama cha Mapinduzi halafu mwakilishi atoke chama chengine. Hatutaki, haiwezekani. Lazima viongozi wote watokane na Chama cha Mapinduzi. Kinyume na hapo, kwanza tunakwenda kuyachelewesha maendeleo. Maana mbunge atasema hichi, mwakilishi atasema lake, kwa sababu wanatokana na vyama tofauti. Nakumbuka mimi tuliwahi kuwa na mwakilishi alitoka na chama cha upinzani, nadhani mwakilishi au mbunge. Sasa ile hali sio nzuri. Sasa twendeni kwa wingi tukapige kura ili viongozi wote watokane na Chama cha Mapinduzi ili maendeleo yaje kwa haraka. Lakini cha pili, athari kubwa tunakwenda kuwagawa wananchi. Maana sasa kuna wananchi wa mbunge wa Kafu na wananchi wa mwakilishi wa CCM. Hatutaki. Tunataka wananchi wote wawe wananchi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa twendeni tukapige kura kwa wingi ili mbunge wetu ashinde, mwakilishi wetu ashinde, madiwani wetu ashinde, Dr. Samia ashinde na Dr. Mwinyi ashinde, Chama cha Mapinduzi kwa ujumla kishinde. CCM oye! Lakini chengine, twendeni tukapige kura ili lengo na madhumuni tuhakikishe kwamba hawa viongozi wetu wanakwenda kutekeleza kile ambacho kimeahidiwa ndani ya ilani hii. Ndani ya ilani hii kumeahidiwa maji safi na salama, yameshaanza kuletwa, wachagueni yazidi kuletwa. Ndani ya ilani hii kumeahidiwa hospitali kubwa za kisasa, zimeshaanza kujengwa, tuchagueni CCM zizidi kujengwa. Ndani ya ilani hii barabara zitamaliziwa kujengwa ili lengo na madhumuni wananchi waweze kupata maendeleo. Chagueni Chama cha Mapinduzi, kina ilani inayotekelezeka.
CCM.
Awali akizungumza katika mkutano huo, mbunge wa jimbo hilo Kassim Hassan amesema kupitia ilani ya mwaka 2020 ya Chama cha Mapinduzi imetekeleza mradi mbalimbali, hivyo kuna kila sababu ya kukichagua chama hicho kutokana na maendeleo makubwa yaliyofanywa.
Wana Mwanakwerekwe wote, Mheshimiwa, 2020 tulikabidhiwa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na katika miaka mitano ambayo tumetumikia, Mheshimiwa, hakuna tulilobakisha katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tukiwa kama tumepewa dhamana ya Chama cha Mapinduzi kukiongoza, tumehakikisha tumekwenda kuisimamia ilani ili serikali ikatimize wajibu wake katika kuwatumikia wananchi wa jimbo hili, jimbo la Mwanakwerekwe. Mheshimiwa, halipo lililobaki katika jimbo la Mwanakwerekwe. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar anatudai, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano anatudai. Ikifika tarehe 29 tuhakikishie wewe kama MNEC wende ukapeleke salamu zetu kwa watu wa Mwanakwerekwe kwamba watamchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, watamchagua Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, lakini watamchagua kaka yangu Mheshimiwa Mohamed Manzi katika nafasi ya uwakilishi, watamchagua mama yangu Kipini katika nafasi ya udiwani, watamchagua kaka yangu Kinana katika nafasi ya udiwani, na watamchagua kaka yangu Madaraka katika nafasi ya udiwani. Nikuhakikishie jimbo hili nimeliongoza kwa miaka mitano iliyopita kwa amani, utulivu, demokrasia, furaha na kila hali ya uzuri wa jimbo la Mwanakwerekwe. Mwanakwerekwe iliyopita sio Mwanakwerekwe ya sasa. Nikuhakikishie kaka yangu mgeni rasmi, hakika ya watu wa Mwanakwerekwe ikifika tarehe 29 watakwenda kunichagua mimi kuwa mbunge wao tena kwa mara ya pili ili kuendeleza palipobakia.
Naye mgombea wa uwakilishi jimbo hilo ndugu Mohamed Manzi ameomba wananchi kuendelea kudumisha amani na utulivu uliopo nchini na kujitokeza kwa wingi siku ya kupiga kura na kuwachagua viongozi watakaoleta maendeleo.
Napenda kuwasisitiza wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuhusu amani na utulivu. Tuwe na amani wakati huu wa kampeni zetu za uchaguzi. Tufanye kampeni za kistaarabu kama alivyotuelekeza makamu mwenyekiti wetu Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi. Dr. Mwinyi oye! Tuwe na amani wakati huu wa kampeni, tuwe na amani wakati wa uchaguzi, na tuwe na amani baada ya uchaguzi. Tutakapokuwa na amani muda wote huo, tutaweza kuendelea na maendeleo yetu ambayo kwa hakika tumefikia katika hatua kubwa ya kuyafanya. Siku ya tarehe 28 kutakuwa na kura ya mapema. Kura hii ya mapema ni kwa madhumuni ya watendaji wa tume ya uchaguzi, lakini pamoja na ndugu zetu wa vikosi vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo kwa wale wanaotuhamasisha kwamba tarehe 28 tutoke, tusiwafuate. Wao wana lengo lao, lakini kama ilivyosemwa na Mheshimiwa Rais ni kwamba vyombo vya ulinzi vitashughulika na hao. Sisi tujue siku yetu ya kupiga kura ni tarehe 29 Oktoba. Oktoba, baada ya kumaliza kupiga kura, tutoke turejee majumbani kwetu kwa ajili ya kusubiri kusherehekea ushindi wa CCM. Hapo vipi? Sasa kutokana na muda, naomba nifanye kazi muhimu ya kuwaombea kura viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Naanza kumwombea kura mwenyekiti wetu wa CCM Taifa ambaye ni mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia, Dr. Samia, namuombea kura mgombea wetu wa urais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye ni rais wetu wa Zanzibar kwa muda huu, Dr. Hussein Mwinyi. Mtampa? Namuombea kura Mheshimiwa mbunge anosubiri kuapishwa wa jimbo la Mwanakwerekwe, Kassim Hassan Haji. Mtampa?
Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV.
Kwa habari moto moto, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.